Jeshi la Polisi mkoani Mbeya kuanzia tarehe 20 mwezi wa 11 mwaka huu tumeendesha msako maeneo ya Mwanjelwa, Soweto, Mwakibete, Mwambene, kwa Mama John, Iyela, mtaa wa Kagera, Ilomba, Iganzo na Sinde jijini Mbeya. Na huko tukafanikiwa kukamata watu sita. Watu hao tuliowakamata ni pamoja na Raison Mwenga mwenye miaka 26 mkazi wa Iyela, Victor Richard Mwashigale miaka 38, Daudi Mwang'ata miaka 20 dereva wa bajaji, lakini pia Beatus Andrea mkazi wa Uyole na James Charles mkazi wa Airport ya zamani pamoja na Thomas Andrea. Baada ya kuhojiwa watuhumiwa hawa walikiri kuhusika na matukio ya uvunjaji nyumba kwa nyakati tofauti tofauti katika maeneo ya mkoa wetu, na tukafanikiwa kuwakamata wakiwa na TV moja aina ya Sunda inchi 32 ambazo mnaziona hapo, DS player aina ya Winning Star moja, radio ndogo na begi dogo moja, baskeli mbili bambucha, lakini pia tukawakuta na godoro mbili, lakini mnaziona godoro zile tunazungumzia. Lakini katika watuhumiwa sita tuliwakuta na blanketi moja ile iliyoko pale juu, tukawakuta na doveti moja, spika mbili za Bose, meza ya TV moja, computer desktop moja, keyboard moja, CPU moja, majiko ya gesi matano ya aina ya Oryx. Naweza mkayaona hapo chini majiko yetu matano. Lakini pia jiko la kupikia pleti mbili, sukari kilo 11 kama mnavyoona sukari hiyo hapo, radio sabufa moja, begi kubwa la nguo moja, remote control sita na bisibisi. Lakini baada ya kuwakamata na vitu hivi, sambamba na hilo, watuhumiwa hao walikiri kuiba bajaji yenye namba za usajili MC 747 CMV. Hiyo bajaji tunayozungumzia ni hapo aina ya TVS maeneo ya Mianzini kata ya Mwakibete na kwenda kuificha maeneo ya Iganzo na baadaye alienda kuiuza Mkwajuni mkoa wa Songwe. Lakini polisi Mbeya walifuata kule Songwe wakaenda wakaileta. Aidha, wakati huo msako ukiwa unaendelea, tulifanikiwa kupata pikipiki yenye namba za usajili MC 922 BMZ aina ya King Lion. Iko pikipiki hiyo 926 BMZ aina ya King Lion rangi nyekundu iliyoibiwa huko Soweto mwezi Juni mwaka huu. Lakini katika upelelezi huo tumefanikiwa kukamata vitu mbalimbali ambavyo mnaweza mkaona ndugu zangu. Kuna hiyo pikipiki nyeusi, kuna bajaji ile pale ile hiyo ya tatu, lakini pia kuna ile bajaji mnaiona nyekundu. Ile bajaji ilikamatwa baada ya kwenda kuiba, wakaenda wakaikata. Lakini tukafika kule tukawashambulia pia tukawakuta nayo, ikawa imeshakata tukaileta kituo. Lakini sambamba na hilo, polisi mkoani Mbeya tumefanikiwa pia kukamata watuhumiwa wengine ambao walikamatwa tarehe 25 mwezi wa 11 majira ya saa 2 usiku maeneo ya Ilolo, kata ya Sinde, tarafa ya Sisiba. Ni hapa katika jiji letu tu. Watuhumiwa tuliowakamata, tulimkamata Nosha Ndomba, tukamkamata Mesha Kitito, Alex Malioyo, Juma White, Mustafa White pamoja na Ali White. Hawa wote ni wakazi wa Isanga. Hawa wanatusumbua sana wenyewe. Wakiingia kwenye nyumba yako, chochote unachokikuta kule wanaruka nacho. Lakini bahati nzuri baada ya kuwakamata, hawa ni watumiaji wa bangi, lakini tunaendelea na upelelezi, tutawafikisha mahakamani ushahidi utakapokuwa umekamilika. Lakini sambamba na hilo, jeshi la polisi mkoani Mbeya tumefanikiwa pia kuwafunga jela miaka 30 watuhumiwa watatu wa kesi mbalimbali za kubaka. Hawa mmoja anaitwa Saidi Mrisho, tumemfunga kifungo cha maisha kwa kosa la kulawiti mtoto wa kiume wa miaka 7 kule Chunya. Wa pili James Aliko Pondo amefungwa jela miaka 30 kwa kosa la kulawiti mtoto wa kiume wa miaka 10 kule kule Chunya. Lakini watatu ni Fadhili Mwambapa, huyu amefungwa jela miaka 30 kwa kosa la kubaka mtoto wa miaka 13. Ndugu zangu, nimeona niseme haya kwa sababu mnafahamu tuko kwenye zile siku 16 za kupinga ukatili. Kwa hiyo wale wanaofanya ukatili tunawashughulikia, na hawa watatu wamehukumiwa, mmoja kifungo cha maisha, wawili miaka 30 jela. Lakini sambamba na hilo nitoe rai. Kipindi tunachokwenda nacho huko mbele ni kipindi cha mvua. Kipindi hiki cha mvua, maeneo yetu kama Chunya ni mkoa wa machimbo. Nitoe rai kwa wale watu wanaofanya shughuli za machimbo, wachukue tahadhari sana kuingia kwenye mashimo, kwa sababu udongo umeshakuwa teketeke. Kuna mashimo ambayo yameachwa na watu siku nyingi, hayafanyi kazi za kuchimbwa. Sasa kuna watu wanatamaa, watasema acha niingie kule kwenye shimo nikachimbe. Kipindi hichi udongo ukishalegea, ndugu zangu, kwa ajili ya maisha yenu, ni kazi yetu jeshi la polisi kutoa tahadhari ya swala la usalama wa watu. Watu wanapokufa tunaona kama inakuwa ni weakness kwa sisi kutoa taarifa. Tunasihi watu waache hayo,